Okay, mjambo jamani tena kufatana na ile ambayo nilikuwa nawapatia story fulani ambayo itakayokuja kwa kwenda kumpokea PF. PF ni msanii maarufu sana sasa hivi DRC kama unavyomfahamu. Leo baada ya kutoka Tanzania nilikuwa sijajua yuko wapi. Lakini hapo ukiangalia nyuma yangu hapa, gari haka kadogo kazuri keupe ni kakwake kale. Alafu nimekuta amekaweka pale, nimejua kwamba hii gari ni ya kwake. Kumbe anakaa pale Seblon, sijui kwa rafiki yake au nani. Hebu tumpigie surprise kwanza pale. Nataka tumpigie surprise. Nataka kwanza kidogo nimpigie surprise. Hapa unavyoniona sasa hivi no, hakuna kuhepa hapa, tuko ndani. Yaani hapa ndani ndo tumeambiwa PF yuko karibu sana kwa mtazamaji wangu wa Evoludia TV. Bana, tuko international, tunaenda kuingia hapa ndani. Bana, mimi ni Fiston Akiba kutoka Evoludia TV, tuko international sasa hivi.
Ah, safi bwana.
Bana, tumekuwa napita kidogo tukajua kwamba uko hapa ndani, maana wako unatukimbia sana, upendi media yetu ifanye mahojiano na wewe. Lakini bahati nzuri hapa kuna mtu kaniambia bwana, jamaa amekaa sehemu fulani, alafu nimeamua kukufuata hapa ili tuongee kidogo. Vipi, utakuwa tayari?
Ah, mimi nipo tayari so lakini sikuwa najua, sikujua. Unaona na nani aliwaambia kama nipo ndani mwa?
Na kuna watu ambao tulikuwa tunaambia kwamba one day mkiona huyu jamaa anapita pande hizi mnatupigia, maana walituambia kwamba hapa kuna marafiki zako sijui, wala hapa Sebroni ndo waga wanakuweka sawa sijui.
Of course ni hapa ndo ambapo wananishevu kabisa, unaona. So kuna muda napitaga kuwasalimia ndugu zangu nini, lakini kabisa sikujua kama mtapita kabisa, sikujua.
Bana, hii hapa ni surprise interviews. Kidogo tungeomba kitu chako sijui kinageukaga ama kiko hivyo hivyo tu. Sasa tungetaka labda uangalie kamera yetu nini. Mambo vipi tena?
Eh bwana, niweke basi miwani basi au unajua
Bana, huyu jamaa anaanza kuweka miwani, anajiweka sawa ile mnadi, lakini umeshamuona alivyokuwa kawaida. Bana, anapiga miwani eti taratibu tuangazie. Kwa nini unapenda miwani?
kuna muda fulani inatakiwa uweke miwani ili watu wote wasikuone kwenye macho, unajua.
Mbona hapa Sebroni uko peke yako vipi?
Ah, pengine watu wanatoka, walikuwa humo, walikuwa wanajaa, wanatoka wanaona kamera nini, pengine wanajua au jamaa na mambo yake, wanaona wasanii tuna vitu vyetu.
Aha. Sema kwanza kidogo nataka nijue ujio wako Tanzania, Dar es Salaam, maana niliona ulikuwa pale na wakina Wema Sepetu, wakina Mwijaku, wakina nani nani nani. Yaani nataka nijue pale Tanzania safari vipi?
Ah, safari sawa, tulishukuru Mwenyezi Mungu, sawa, tulikwenda salama na tukarudi salama na tukapokelewa vizuri kabisa.
Dar es Salaam ulikuwa kwenye mambo fulani ama ulikuwa kwenye nani? Kwenye mambo ya muziki sijui ama biashara?
Ah, biashara bado ilikuwa ni mambo ya mziki tu. Tunajua na warafiki ambao wanafanya mziki hapo hapo wa Tanzania wenzangu na mandugu zangu wengi sana wa Tanzania ambao wanafanya mziki, lakini kitu ambacho kilichofanya kiukweli niwe Tanzania, kuna show moja hivi ambayo msanii mwenzangu Whozu
Whozu, okay, namfuata Whozu.
alinialika, basi nikasema niende, na ndo kwa maana nilikuwa hapo na nikazogeza siku sasa kwa kufanya ingine makazi ya mziki.
After pia tuliona kwamba katika harakati zako za mziki ulikuwa umesinzia sana, nyimbo nyingi hazitoki siku hizi. Kuna nini? Kuna vipi ama bado unatulizana tu? Maana sorry, muonekano wa usanii upo na mambo ya usanii upo, lakini mziki kusema kwamba ushushe ngoma zingine hii nyuma na nyimbo moja hivi nimesahau kidogo imenitoka, hatujaona kazi nyingine.
Unajua kila kitu kinaendanaga na mpango wa management. Si wasanii wakubwa tunakuwaga na vitu ambavyo haihitajiki kutoa tu kama wewe mwenyewe unajisikia. Lakini kuna mpango ya management ikapanga kitu itafanya hiki itafanya hivi, ndo na sisi tunaweka kazi.
Alafu pia nilikuwa nauliza hivi kutokana na zile strand ambazo nilikuwa naona picha zako zina strand sana mtandaoni, wewe na Wema Sepetu, zile video on the pictures ilikuwa ni nini? Labda wewe na Wema Sepetu kuna kitu ama kuna kitu tofauti tuibie siri fulani?
Hakuna kitu. Si unajua Wema ni mke wa rafiki yangu wa karibu. Yaani ni girlfriend wa my friend. Yaani ni mpenzi kabisa wa Whozu. Na Whozu is my brother, ni ndugu yangu wa karibu sana. Lakini mimi na Wema hakuna mapenzi. Ni sema Ni uhusiano tu wa kindugu, kirafiki, kikazi nini, lakini hakuna kitu.
After pia mara mwisho pale nakumbuka picha niliyoiona zaidi tena mtandaoni ilikuwa ni picha ya Mr. Vivan Boy Rivan, au ukiwa una perform wena Rivan, na pia wena Rivan kulikuwa kuna maongezi gani pale, labda tunataka tujue pia.
Rayvanny ni msanii wa TZ. Alafu waliponiambia kama alikuja kufanya show Bukavu nyumbani kwangu, mimi nilikuwa sipo Kongo, mimi nilikuwa Kigali. Ndio nikasema basi jamaa walinipokea nyumbani kwao vizuri. Kwa nini nisifike na mimi kumpokea ingawa sipo, lakini nikawahi mapema nikamkuta na tukakutana tukaongea kimziki tu, lakini mpaka hivi hakuja kuwa kitu kabisa cha ajabu, ni kuongea tu ki brother, unaona.
Okay, kwa hivi watu wanatarajia wapate kazi yako nyipya na msanii moja Tanzania. Ni nani ambao unahisi labda project yake itakuwa ni ya kwanza mezani kuripuka tena?
Tanzania kuna kolabo mingi ambazo nimefanya Tanzania, lakini si waga sitaweza kutaja, lakini naambia watu wajitahidi tu. Kuna album nyipya ambayo inakuja soon na nadhani itatoka tu, msiofu. Itatoka na watu wataona ni nani na nani ambao nilimba nao, nani na nao ambao nilifanya nao kazi. Yeah. Mimi nikajituma kuongelea mambo hayo, lakini kwenye hiyo album kuna nyimbo nyingi sana za mapenzi, za hiyo mambo ya mavita vita, kuambia watu waache vita. Kuna nyimbo za kucheza, yani dancehall reggae, dancehall raga, na kuna reggae ambao naimba ndani hiyo mambo ya amani.
Bana, kauli ya mwisho kwangu kwa PF nataka nimtumue sasa hivi. Ni kauli moja tu. PF ni msanii maarufu sasa hivi, maana kwa DRC Congo Bukavu hapo ukiangalia msanii anayetoka sana out sana na DRC Bukavu anakuwa ujamaa iko miongoni sana. Na hapa nataka tuambie kama dadangu anakupenda atatangaza, kama hajakupenda tutaelewa. Hapa tunataka tujue PF anatoka na nani kimapenzi. Question yangu ya mwisho.
Kimapenzi kwa sasa sina mtu kabisa, nipo single.
Na yule anayekutizama kwa hiyo unamtoa kwenye uongo kwamba uko single.
Kiukweli sina mtu, sema marafiki wanakuaga, lakini kimapenzi sina kabisa.
Mbona wasanii wa Bukavu wengi wameniambia wakati na posti picha yako wananiambia huyu jamaa mbona ana masifa sana, unamposti kwa nini? Kwa hiyo labda naona kwa rafiki yake au vipi? Maana ni jamaa wa kujipenda sana, eti ya sifa nyingi sana. Vipi? Hili swala unalichukuliaje ukilisikia?
No, sijui unaona kila mtu ana muonekano wake na kila mtu ana jinsi watu wanamfikiria, jinsi watu wanamwangalia, lakini mimi binafsi waga siongee na watu wote. Hiyo kwanza. Ubizi na kazi, ubizi na maisha, unajua. Lakini kiukweli sinaga beef na msanii wowote ama mtu wowote Bukavu ama Kongo ama fasi fulani hivi, hapana.
Hivi nitaka nijue pia kwa nani? Kwa wanamuziki waliokuwa Bukavu wanasema kwamba anayetoboa sana zaidi yako ni Afande Ready. Afande Ready vipi? Nakubali kwamba hili swala na kuzidi na spidi kubwa au vipi? Maana washabiki ndo wanaliongea hili swala. Wewe kwanza kwa matoko kwa kutoka nje na Bukavu najua you number one. Lakini kwa mziki hapa mashabiki ndo wanapaswa kukata hili swala, na upande wako naisije?
Afande Road is my brother. So tunaongea.
After pia hata kama ni brother, lakini kimziki unajua kwamba mimi nina spidi kubwa ama mimi niko chini yake. Hilo tu ndo jibu nataka.
Sijui kuwa chini yake kufuatana na nini.
Kimziki
Kimziki, mziki ukiongelea mziki unaongelea mambo mengi sana.
bana, jamaa nataka kunizungusha. Nataka nijue kimziki ukichana ukiimba vipi unamshinda speed yao, yeye anakushinda?
Afande Road yupo sana nadhani kwenye Ruapu.
Sorry, umeipatia. Nilikuwa nategemea sana huyu jamaa aniambia anamshinda mwana rap kati yeye ni R&B. Lakini hapa nimesikia umedumbukia kwamba Afande Ready ni mwana rapper, kwa hiyo labda mwendani. Bana, kuna kauli ya mwisho hapa tunataka tujue Tanzania unarudi lini?
Tanzania narudi soon sawa. Kuna nyimbo moja ambao kuna jamaa ilitakiwa tuweke ma feelings fulani fulani kwenye nyimbo moja, lakini hatujamalizia. Akanipigia akaniambia akitoka Sauza akifika Dar es Salaam ananipigia, afu namkuta tunamalizia kazi. Lakini najua sidhani kama Disemba itanikuta ningali Kongo.
Mara mwisho nataka nijue kwamba wewe unaongea lugha ngapi, maana naona mara kwa French huko, mara Kiswahili, English, every time nataka jue hapo jamaa anaenda wapi.
La Swahili yangu najikaza sasa, nimefunzwa sasa. Nilipofika Dar nikakutana na wenye Kiswahili ndio wakanifunza sasa kiukweli, lakini Kiswahili yangu ngumu. Naongea Kifaransa, Lingala, Kiingereza kidogo na Swahili kidogo, na jitumatuma kujitahidi tu, unajua.
Okay, nataka basi message fulani hivi kwa mashabiki, yani wanaokutizama sasa hivi Evoludia TV. Tuko international hapa, tuko dunia nzima. Yani tunaruka mpaka kesho. Message fulani kwa wakina nani? Message fulani moja hivi.
Kwanza meseji ya kuambia wasanii wenzangu ni waache kupupia hizi show, hizi festival ambazo zinakuja kuja kwa wingi. Msanii ukikuwa msanii, yani jipe nafasi yako kama msanii. Kama kweli uko superstar, tengeneza mazingira yako, kuwa na management yako. Kama wale wa jamaa wanaandaa show fulani ama festival fulani, kama ukweli unafanya kazi, watakucheki, watakupigia, watapigia management, watakutafuta. Sio msanii ndio utafute, nataka ni perform, nataka nije kwenye festival, nataka nikuje nini, inakuwa inashusha uwepo wako kama wewe msanii mkubwa. Ndio kwa maana mengi sana ukiangalia festival nyingi waga sikuwaki. Sio kusema siwezi kuperform, lakini management yangu ina mkataba fulani hivi. Siwezi kuenda kinyume na mkataba ambazo tulipanga. Siwezi kumpigia mtu sawa alileta msanii fulani ama kuna show fulani ama kuna festival fulani, mpigie kaka nataka ni perform, nataka hiyo level tumeshapita. Lakini kuna wasanii wengine wengi sana Bukavu, Kongo wanataka kupigiana. Oh, tunataka na sisi tu perform. Msanii alombi kazi, halombi show. Show inalombewa na management. Na hiyo management ya wale ambao walifanya show ndo wanatakiwa kuenda kwa management yako wewe msanii, wanaongea kazi.
Kasi nilikuwa naongoza nani show ya nani ya Mr. Kicheche. Kati nilikuwa naongoza show ya Kicheche pale, ulipoingia ndani kuna watu ulipoingia wakaanza kusema ule jamaa na pesa kuliko management yake. Na ulipoingia kweli nikaona watu wengi, public ikageuka sana upande wako. Afu wakaanza sema kwamba management yako wewe una pesa kuliko management yako. Hili ni swala vipi?
Management yangu kuna watu wengi sana, lakini kuna bro mmoja ambaye anakuwa karibu yangu sana, tunaonana sana sana kabisa, tunakuwa karibu. Lakini management yangu nazunguka na vichwa vingi sana, waga sinaga pesa kabisa nyingi kuwazidi hao. Ndio mabosi. Sema kuna kazi ambazo tunafanya na mimi pia nawapokeza pesa. Unaona? Lakini management yangu ina pesa zaidi sana kunizidia. Sawa, muonekano wangu pengine labda kama msanii ndo najihangaikia zaidi, unaona, lakini mimi sina pesa, sidhani kabisa sina pesa kuwazidi hao.
Ende pia siku ile labda nani ya Mr. Stamina and Yusufa pia niliona kabisa ulikuwa umetrend sana na mabodyguard wakubwa sana. Vipi? Ile kampuni ndio inatumika kwa mabodyguard kwa kukulinda au ilikuwa ni kukodi ile siku tu?
Management yangu kila tukifanya show, kila tukiwa na kazi ya kisanii ya mziki na husika na mziki, waga sitembeagi mwenyewe. Sasa kuna mafans wanataka kunirukia nini, unaona, kuna kuwa mabodyguard ambao wananizungukia, wananilinda.
Ya, kwa hiyo ile kampuni hamtumike kila siku nao, lakini siku ya uko kwenye tamasha fulani ndo wanakuja.
Yani tukiwa na tamasha ndo tunawapigia, tunawaambia, tunawatayarisha, wanakuja. Lakini wanalipwa kwa mwezi. Hata kama hatutumiki siku mwezi inaweza pita hatutumiki nao, lakini pesa zao zinaingia kwa mwezi.
Hapa tulipo mara moja ni Salo Senghor. Salo Senghor DRC Congo Bukavu ndo tunapatikana mara moja kupitia Evoludia TV. E bwana, nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami Fiston Akiba mbele ya kamera, behind camera Tino. Naendelea kujiunga pamoja nasi ili mradi tuwe na kuletea mambo mazuri na upate kujua mambo mengi zaidi kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ladies and gentlemen, hello Evoludia TV, mina go, mina hepa. Nawapenda sana duniani pote mnaponitizama. Goodbye.